Kwa hiyo niwaombe sana, pamoja na elimu tunayotoa, tuendelee kutoa na elimu ya lishe ambayo itatuepusha na magonjwa nyemelezi, magonjwa ya presha, magonjwa ya kisukari, viriba tumbo. Hivi vinasababishwa na juhudi zako za kula vizuri na juhudi za wake zetu na mama zetu huko jikoni. Ndio maana kwamba magonjwa mengine yanakuja. Sasa mwishoni ukienda unaanza vile ulikuwa unavitamani, unakula hovyo bila mpangilio, unakwenda kwa daktari anaambia hii sasa usile, unywe chai bila sukari, ule chakula bila chumvi, usile nyama, usinywe maziwa, usile sijui samaki, yani vyote vile vizuri vizuri, anasema sasa usile. Kwa nini tufike huko? Ni bora tupate elimu sahihi ya lishe bora kwenye milo yetu, tuwe na vyakula vyote vitano vilivyokamilika. Na sisi upande wa serikali tutachukua jitihada hizo, tutaongeza jitihada. Tumeshaelekeza mamlaka husika ili watoe yani mlo uliokamilika, wabandike kwenye mbao za matangazo kuanzia serikali za vijiji, za vitongoji, za kata, tarafa mpaka wilaya. Mtu akenda na izingatie vyakula vinavyopatikana katika maeneo yao. Tufanye mazoezi, na Answari ni wazuri kwa kufanya mazoezi, najua hilo. Tunashukuru sana kwa hilo pia. Kwa mnafanya jambo ambalo ni jema ya kuweka miili ukakamavu, lakini kupunguza yale yasiyohitajika ndani ya miili yetu ambayo yakikaa mengi itakuwa ni mzigo katika miili yetu na atakuletea maradhi yasiyokuwa na sababu ya msingi.